Hatua mbalimbali ambalo shirika letu ilichukua mara baada ya kupokea taarifa hizi za huzuni na majonzi, na tulichukua jitihada hizi kwa sababu kulikuwa kuna maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yanatoka katika familia za wahanga kutoka jumuiya mbalimbali ili kuweza kupata taarifa kamili kuhusu hili swala zima. Na hivi tunavyoongea tayari taratibu zile zimeshaanza na wale wahusika tumeshaanza kuwasiliana nao ili waweze kupata taarifa rasmi ya nini kinachohitajika kutoka kwao na taratibu zote zikoje. Na niwaeleze tu kwamba kama alivyosema yule mkurugenzi mkuu kwamba taratibu na sheria ambazo zinatuongoza katika swala hili nazo zitatumika katika swala hili, kwa sababu hili sio swala tu la kwetu locally, ni swala ambalo linahusisha jumuiya ya kimataifa katika mambo ya sekta ya anga. Niwashukuru sana nyinyi waandishi kwa sababu mmeweza kutoa taarifa mbalimbali kuhusu janga hili toka lilipotokea, mmeendelea kuhabarisha umma, mmeendelea kutafuta habari mbalimbali ili kuweza kuhabarisha umma. Lakini na mimi pia niwaombe sana tuweze kutafuta taarifa sahihi kutoka vyanzo ambavyo ni rasmi. Tunapokuwa katika hali kama hii, wengi tunapenda kusikia vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia wale wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine katika swala hili. Tupende pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya mkoa wa Kagera chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila pamoja na timu yake nzima ya Kagera na taasisi zote ambazo zilihusika katika janga hili. Nafikiri wote mlishuhudia juhudi zilikuwa zinafanyika pamoja na hata kule hospitali. Kwa hiyo tuwashukuru sana sana. Tunatoa shukrani zetu nyingi kwa wavuvi ambao baada ya janga lile kutokea wao walikimbia wakaacha shughuli zao na kuwahi pale kwenye ndege ili kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wahanga wa ajali hii ili kuweza kuwasaidia, tunaita kurecover kutokana na ile shock ambao walikuwa wameipata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe hekima na busara katika kulikabili swala hili. Tunashukuru sana, na siku ya leo tulisema iwe zaidi kwa ajili ya kutoa shukrani zetu za dhati katika swala hili. Asanteni sana.